Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele. Maisha haya ni kupanda na kushuka. Aliyekuwa juu unampata yupo chini, aliye chini unampata yupo juu. Aliyekuwa mgonjwa na watu wakasema kwamba hawezi pona, unakuta shapona, na aliyekuwa mzima unasikia kwamba shakufa. Leo tuko safarini kwenda katika mji wa Gesusu. Katika mji huu kuna jamaa ambaye amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana. Jamaa huyu ametafuta msaada asiupate. Amemwomba Mungu siku nyingi, hajamjibu maombi. Na kwa sasa hivi tuko njiani, tunaelekea kwake huyu jamaa, tumuone, tuombe naye, na tunatumai kwamba picha ambazo tutaweza kunasa leo zitawafika watu wetu wapate kuona huruma, wapate kumchangia huyu ndugu apate matibabu na apate kupona. Ja kustajabisha, adui wa mwanadamu ni adui wa mwanadamu. Kuna wengi ambao wanasema kwamba chochote ambacho tunachokifanya kama Mwamogusii ni drama, ni video, ni vitu ambavyo tunatengeneza. Lakini mtu ambaye hajawahi lala njaa hajui njaa inauma vipi. Mtu ambaye hajaienda duka kununua mkate hajui bei ya mkate. Mtu ambaye hajawahi kuwa mgonjwa alazwe hajui daktari anapoanza kumwangalia anaanzia wapi. Hivi ndivyo kwa wengi ambao wanaoongea mambo mengi ya kuharibia Mwamogusii jina na kazi ambayo tunayoifanya. Sisi tunasema kwamba Mungu aliye juu awasamehe, maana hawajui lile walitendalo. Ndiyo. Ya basi, mpenzi mtazamaji, nikubali nikusalimie hata kama ni usiku. Najua kwamba umeshangaa kwamba mbona watu wanatembea usiku. Tumetembea usiku kwa sababu imekuwa ni jambo la dharura na imebidi kwamba tutembee usiku tufike mahali hapa tuone kama tutamuona huyo ndugu jinsi ambavyo alivyo. Kwa hivyo nakusalimu, natumai kwamba hujambo. Mwenyezi Mungu amekuwa mwaminifu, amekulinda, amekuwezesha, na katika masaa kama haya najua kwamba yote kwako yako sawa. Nimetembea hapa mahala ambapo ni, is it Nyachek?
Naikuru.
Naikuru. Naikuru nimekuja kumwona huyo ndugu, jinsi ambavyo nimekuwa nikikusimulia njiani nikija. Tumekuja, ilikuwa mchana, lakini ikawa kwamba wameweza kupata njia kidogo, wakampeleka hospitali, na ikabidi kwamba kwa sababu tulikuwa tumeamua kwamba leo lazima tungekuja tuangazie kisa hiki ama tuangazie habari yake ndugu huyu, ikawa kwamba hatutarudi nyumbani, itabidi tungoje Atoke hospitali tupate kuangalia kwamba ni yepi yale ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Nadhani kwamba kwa simu yangu ni kama yeah, kwa sasa hivi kama imetimia saa 2 na dakika 50, ni masaa ya usiku. Imebidi kwamba tupate kuwa mahala hapa tupate kuzungumza na huyu ndugu baada ya kupata habari yake, tuone kama atapata msaada wa kupata matibabu yale ambayo anastahili kupata. Sijui kama ataweza kuzungumza, lakini acha tuzungumze kidogo na baadaye tutaweza kuungana na bibie tupate kuongea naye kidogo, pia apate kutuambia kwamba ni yepi ambayo amekuwa akipitia hadi wafike mahali ambapo walipo sasa. Baba, unajua kuongea Kiswahili? Habari ya jioni.
Nzuri.
Yes. Kwa majina unaitwaje?
Naitwa Joseph.
Joseph, eh?
Otuoli.
Otuoli. Hapa ndo nyumbani kwako?
Hapa ndio nyumbani.
Umekuwa mgonjwa for how long?
Kwa kama miaka 10 hivi.
Miaka 10. Shida ilianza vipi?
Ilianza kwa tumbo tu.
Tumbo ndo shida.
Nikakuja nikapona. Na tena juzi ndio inaanza. 2020.
Okay.
Mwezi wa 8 ndio na tena imeanza.
Tumbo inakuuma?
Imeanza kuuma lakini kufura. Inafura kama miezi 2 hivi. Ndio inanishinda.
Okay. So kwa sasa jinsi ambavyo ulivyo ni kama unaumwa popote pale?
Naumwa side moja tu.
Ya tumbo.
Ya tumbo na tena imeonekana. Sijui ni vidonda kidogo kwa tumbo.
Okay, tumekuja mchana.
Side moja.
Tumekuja mchana hapa tukasikia kwamba mmeenda hospitali. Mlienda wapi?
Tulienda Keroka.
Keroka.
Ndio tukapimwa X-ray. Ya hiyo inaonekana kuna kidonda.
Kuna kidonda ndani ya tumbo.
Na pesa imekosa tukarudi hapa.
Okay. Waliwaambia mwende hospitali nyingine?
Walituambia tuende Kisii. Lakini pesa imekosa.
Ukakosa pesa kwenda Kisii. Kisii mlikuwa mnaenda kufanyiwa nini?
Tuangalie daktari mkuu.
Okay.
Angalie hiyo X-ray, aone madawa.
Sasa wakakurudisha nyumbani. Ni walipokuambia mwende pale, ni pesa ngapi zilikuwa zinahitajika?
Sijui ni pesa ngapi inahitajika huko, lakini tulipigwa X-ray tu.
So ulikuwa uende
Lakini pesa imekosa ya kwenda huko chini.
Kisii. So ulikuwa uende wakuangalie alafu kisha uanze matibabu. Okay. Aha. Kuna chochote ambacho mkeo anafanya?
Hakuna chochote anafanya.
Okay. We kuna chochote ulikuwa unafanya?
Kuna kazi nilifanya Kwale, lakini ni kibarua.
Ilikuwa kazi gani?
Ile ya kuchimba makwale.
Okay. Na mna watoto?
Tuko na watoto watatu.
Wanasoma?
Eh, wanasoma.
Okay. Kwa sasa hivi wanasoma vizuri?
Hakuna shida tu ya kusoma kwa sababu hakuna namna ya kusoma, hata imeishiwa kabisa.
Okay. Na nyumba mama unayo ni peke yake?
Ni tu peke yake ndio nyumba.
So wao watoto wanalala wapi?
Wanalala hapa hapa.
Hapa hapa. Okay. Wana miaka mingapi?
Mmoja ako class 8, atakuja kwenda hii mwezi wa 3.
Msichana ama kijana?
Wote ni wasichana.
Okay. Sawa sawa, naomba nizungumze na mkeo ndo tuone kama kuna habari nyingine zaidi ambayo tutatakikana kujua, na tuone kama tutaongea na mtu yeyote ambaye labda wale ambao wanatutazama kwa sasa, tuone kama utapata msaada hata wa kwenda Kisii Town tu peke yake ukaangaliwe, waone shida gani ambayo uko nayo. Okay?
Sawa sawa.
Aya. Ayo chawi karasa kabisa. Habari jioni. Wewe ndo bibi yake? Okay. Kwa majina unaitwaje? Ruth Kwamboka Otuoli. Uko na sauti ingine kuliko hiyo?
Ya kupandisha yani.
Nitajaribu.
Okay, ongea kwa sauti kidogo.
Sawa.
Mumeo amekuwa mgonjwa for how long?
Amekuwa karibu 10 years.
Karibu 10 years. Na kuna mahali ambapo umewahi mpeleka hospitali kando na kumpeleka leo?
Kuna mahali nimempeleka. Ameangaliwa, nimejaribu kumchukua sana.
Okay. Unaweza kumbuka shida yake ilianza vipi?
Shida yake ilianza 2011.
Ilianza vipi yani?
Anaumwa na tumbo.
Okay. So kwa sasa mchana mlimpeleka hospitali, mlikosa pesa ya kumpeleka Kisii Town.
Tukakosa pesa ya kumpeleka Kisii.
Okay. Shamuuliza kama unafanya nini. Wewe unafanya kazi yoyote?
Hakuna.
Mnalishaje watoto?
Si tunajaribu kutafuta tafuta tu, tunapata kidogo. Na tunapata chakula kwa shida.
Okay. Nasema watoto wote wanalala hapa.
Wanalala hapa.
Hii ndio nyumba peke yake mnayo? Okay. Aha, sasa kwa sasa kuna watu ambao wanatutazama pale. Ni nini ambacho ungeweza kuambia?
Ninaomba usaidizi, nisaidiwe.
Wataka msaada gani?
Nataka sasa kama pesa ndio tupate, tumchukue hospitali atibiwe.
Okay. Sasa mnaenda kanisa? Wapi?
Sababu Catholic Church.
Oh. Umewahi mwambia father amwombee?
Alikuwa hapa Jumapili.
Akamwombea. Okay. Sawa sawa. Kuna yule ndugu ambaye uko wapi? Sawa sawa. Sawa. Kidogo tu. Basi wapenzi watazamaji wale ambao mnatutazama kwa sasa, najaribu kuuliza maswali ambayo bado yanaenda mpaka yanakiuka mambo na ugonjwa. Ni vizuri kujua background, sababu tunaweza zingatia mambo na ugonjwa peke yake, na ukuta kwamba kuna baadhi ya maswali ambayo mtu angependa kujua kwamba wana watoto, watoto wanalala wapi, wana nyumba ngapi, hivyo hivyo tu. Ndio maana nakiuka sababu mambo ya ugonjwa ndio yameleta, lakini najaribu tu kupata message yote jinsi ambavyo watu wanakaa, na I wish ningekuja mchana, lakini kwa sababu walikuwa wameenda hospitali wakachelewa, imebidi kwamba mambo haya tunanasa usiku kwa sababu hatungeweza kurudi kwa nyumba, na tulikuwa tumeipangia leo kwamba lazima tumuone huyu mgonjwa, tuone kama kuna chochote ambacho anaweza kupata ili apate kupata matibabu. Matatizo yakitokea yanakuanga ya kila mtu, kwa sababu ndo maana unakuta kwamba mwenzetu akiaga tunachanga zote, aachiwi familia kwamba familia peke yake ipate kuchanga, tunachanga zote. So na shida kama hizi zikitokea, unakuta kwamba as a community we should come together, ya tujaribu kuongea mambo kama haya, tuyaweke wazi na tupate kuchanga ili tuone kama tutaweza kumsaidia. Kwa sasa wewe mwenyewe umeona, kwa sababu tumekuwa tukiongea Kiswahili, si vizuri tena nianze kuyarudia yale mambo ambayo tumeweza kuyaongea, lakini jinsi ambavyo unavyoona kuna matatizo makubwa sana. Ndugu ni mgonjwa for 15 years, ni miaka mingi sana, na nadhani kwa sababu ya kutopata pesa angekuwa ameshughulikiwa. Hali ya mama wamuona, na kuna mtoto nasikia anafanya standard 8.
Anaenda mwaka huu.
Anaenda mwaka huu afanye standard 8, na wote wanalala kwenye nyumba hii. Nyumba si kubwa, nyumba yatoshana tu hivi, si kubwa. Yamaanisha kwamba kando na ugonjwa, this family needs your support, and kind of support ambayo utaweza itakuwa vizuri. Na ukiona tumetoka hiyo mchana yote tumefika usiku, this is not a comedy. This is not a comedy vile ambavyo ndugu zetu wanasema kwamba we are doing more of comedy. This is not a comedy. And nashukuru kwanza kwamba kuna kilipo ambacho tulifanya juzi na mtu akatuma mpaka ground akaenda kutazama. Tunashukuru sana. And if you need to confirm in order for you to help this family, you need to come by yourself, uangalie, ukiapprove then help this family. For us ni kuangazia mambo mengine, tunamwachia Mwenyezi Mungu aguze mioyo ya watu, kwa sababu hatuna nguvu ya kutoa pesa kwenye mfuko wako tupate kusaidia. So mambo mengine sisi tunafanya upande wetu, Mambo mengine tunamwachia Mungu kwamba kuuza mioyo ya watu wapate kusaidia. So ndio maana tuko hapa. Nilikwambia kwamba ni saa 2, kwa sasa hivi imeelekea saa 3. So ndio maana tuko hapa kuangazia kwamba kuona kwamba kuna vile tunaweza saidia watu wetu wale ambao wana matatizo yale ambayo yameenda beyond, hawawezi wakajisaidia wenyewe. Kwa hivyo hali ya baba ndo hii, hali ya mama ndo hiyo, watoto ndo hao, na ni mazingira ambayo ya kusikitisha. Kwa sasa kuna ndugu ambaye amekuwa akiwasaidia hapa, na in case kuna chochote kile ambacho kinaweza patikana, the guy is responsible, he can help them kuwashughulikia na mahitaji yao. Ndio maana nimemuita aje mtu wa mwisho, kwa sababu kuna mtu ambaye najua anaulizia mbona hatupewi namba ya simu. So ningependa tutumie namba hiyo kwa sababu ndiye ambaye atakuwa responsible kushughulikia maslahi ya familia hii, na ni vizuri wakitambapo. Nashukuru watu wetu wakitambapo umetuma pesa, unajaribu kufuatilia na kusema kama ulisema nataka ninunue kitu fulani, basi unafuatilia mpaka unakuta ukweli kwamba ilifanya hiyo kazi. Sisi ni kuangazia mambo kama haya, lakini kazi yako ni kuweza kutoa kile ambacho utaweza, na pia Mungu pia akuguze. Ndugu yetu hapa kabisa anatabika, lakini tunajua kwamba atakuwa sawa. Kwa wale ambao labda mioyo yenu si sawa, mtaturehemu ama mtatusamehe kwa sasa, lakini ndio hali ambayo ni ya mgonjwa. Ndugu, naomba uje.
Sawa.
Elek.
Sasa
Huyu ni ndugu yako?
huyu ni ndugu yangu.
Yes. Umejaribu kumpeleka hospitali? For how long?
Miaka hiyo yote hiyo amechukuliwa.
Miaka yoyote. Okay, wewe unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kibarua tu ya nyumbani ya kawaida.
Ya kawaida. Kuna familia yako. Okay. Na kwa sasa singependa tuongee mambo mengi. Ndugu ashazungumza. Na mama amezungumza. I think you'll be responsible maybe kama kuna mtu ambaye Mungu atagusa tume chochote upate kuwashughulikia. Kwa sababu pesa ya kwenda Kisii Town ilikosa. Wewe ndio ulikuwa na?
Ilikosa.
Ulikuwa na wao?
Nilikuwa na wao. Tukaenda mpaka Bokeroka, sasa pesa ya kwenda town ikakosa. Tukamrudisha, sasa tutafute njia yoyote tumsaidie.
Okay. Una simu?
Niko na simu.
Ukipenda tutumie namba yako. Okay, basi ningekusihi kwamba tutasihi watu tuone kama watatoa. Kwa sababu vile tumekuja hatuna uhakika kama watatoa, lakini what we take is faith, na tunaamini kwamba Mungu ataguza watu mahali wapate kusimama pamoja na nyinyi. So mtu asije akakupiga mahali akasema kwamba umepewa pesa umekula, because we are not very sure kwamba watu watatoa.
Tutashukuru.
Watu wetu wataangalia, na ikiwa kwamba wataguzwa, Mungu awaguze wapate kutoa pesa. So kwa wale ambao wanatazama hapa wasije wakasema kwamba ulitumia mamilioni ya pesa ukakula, because we are not sure kama pesa itakuja. Though I know there's somebody ambao Mungu ataguza labda apate kusimama na nyinyi mpate hata pesa ya kwenda labda Kisii Town muone daktari. Okay? Nipe namba simu.
0714 382 191.
0714 382 191. Majina ya Mpesa?
Alfred Okong'o Mose.
Alfred Okong'o Mose.
Mose.
Okay. Basi mpenzi wangu mtazamaji, nataka nikuage kwa sasa. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini sasa ningeomba kwamba kama uko pale, hakuna yeyote ambaye anapenda umasikini, na umasikini unapokuja upishi hodi, na ukikalia ukikamata sawa sawa unakosa hata fahamu. So this family needs your help, this family needs your support. Anything you want to support them with itakuwa cha maana sana. Wakipata pesa mpeleke mgonjwa huyu Kisii Town, wajue kwamba ni nini haswa ambacho kiko na shida. Na amesema kwamba hiyo tumbo kuna vile wanasema iko na vidonda, hatujui, lakini daktari akiangalia najua kwamba ataweza kusema yeye ndio msema kweli. Na ningependa kukuambia kwamba huwa tunahitaji mambo matatu tukienda mahali. Tunahitaji maombi, tunahitaji support ya pesa, na pia tunataka ushauri. Ikiwa kwamba umemwangalia mgonjwa, though kuna clip ambacho tulikuwa tumechukua mbeleni wakati ambapo nimetumia information, Walichukua clip wakanitumia. So ukiona tukicheza hicho na tukiweka hiki, utuelewe. Na wale ambao ni wa haraka kusema kwamba ni drama, before useme ni drama, tafadhali fanya utafiti ukajua, kwa sababu kuna mambo mengine tunaweza ongea mengi kwa sababu ya biashara ama kwa sababu ya chuki ya mtu fulani, ukazuia watu wengine wakakufa, na lawama itakuwa kwako. Wakati Mungu atakufist mwenyewe kwa nyumba yako, basi usije ukalia. So nikiweka hizi klipu mbili zikicheza, uelewe kwamba kuna klipu ambacho niliitisha wakati ambapo sijaenda mahali kuhakikisha kwamba ni mambo ambayo yanatakikana nitoke na nisilale kwangu masaa kama haya niende, lazima nimwambie mtu anifanyie clip ama nipigie picha ndo nipate kuzuru mahali pale. So ukiona kikichezwa, usije ukashangaa tena hiki walishika saa ngapi na hiki kingine mbona hatuelewi. So kuna vile ambavyo huwa tunafanya kazi wakati ambapo tumeenda mahali, lazima tuone kwamba ni kesi ambacho kinahitaji kushughulikiwa. Kwa hivyo namba ya huyu jamaa naomba kwamba tupate kuitumia, na jaribu kufuatilia, kampigie simu, kwa sababu sisi hatutakuwa. Sisi kazi yetu ni kuangazia tu, alafu tunaachia family jukumu ya kuweza kushughulikia mambo mengine. So kapiga simu kajua kwamba mlienda hospitali, na kama kuna uwezo omba picha. Mkifika hospitali nipigie picha ama nipe daktari niongee naye, ndio mkuje mkayaamini mambo kama haya. Kwa sasa nataka nikuage na kusema Mungu akubariki unapoenda kufanya maamuzi, hata kama si leo, unapoenda kufanya maamuzi kesho, wewe fanya kile ambacho Mwenyezi Mungu labda amezungumza na maisha yako. Kando na ugonjwa, kuna mengi ambayo yako hapa ambayo yanahitaji kushughulikiwa, lakini kwa sasa tungeomba kwamba mgonjwa apate kushughulikiwa na mambo mengine yataweza kufuata baadaye. Zidi kutazama ama endelea kutazama channel yetu ya Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii ama Province Audio Visual, nakuambia hapa hapa hatulali kuhakikisha kwamba watu wetu wako sawa, na mara ambapo kuna matatizo kidogo kidogo yameshughulikiwa, yameisha. This is one way of worshiping the Lord, kwa kuangalia wenzetu, kwa kuwatembelea ndo njia moja. Mimi, jinsi ambavyo mnanijua mimi, mwimbaji wa nyimbo za Injili. So kando na kuimba, kuna huduma nyingi ambazo Mungu anataka tufanye. Na katika nyumba ya Bwana kuna kazi nyingi, ila wafanyakazi ndo wachache sana. Mungu akubariki unapofikiria jinsi ambavyo unaweza ukasimama na hii familia. Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kugusa alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Ekero mobwate ekegeni kende buna eke ki'amatanga, mwarangeria omomura oyo okorokwa ng'a Dennis Onyamo, obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro.
Nkobaa are enamba yaye y'esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo. Mwamogusii bono Television TV, mwawochia obuya. Naende mwa subscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe bibire powerful, nobira.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.